Yeah, ikarudi, yeah.
Ikarudi ikawa fainali mbili. Bao la ugenini, kwa nini sasa watu hawalitaki?
Kutokana na matokeo ambayo yanatokea na michezo ambayo inayojiri imekuwa katili, lakini mimi nadhani suluhisho moja la bao la ugenini katika mashindano haya, hususan mchezo wa fainali, ni fainali kucheza mchezo mmoja, kwa sababu naamini fainali ikichezwa mchezo mmoja hawatarusha mipira mitano kuingia uwanjani.
Yaani limekuwa katili.
Kuna vitu wataweza kuvizuia, kwa sababu Elbo alikuwa anazungumza mechi ya Yanga ile na USM Alger. Mimi naweza kutumia kwamba walikuwa wanaona jinsi mpira kwa sababu matukio ambayo yanatokea fainali, alafu na matukio ya virushi vya mabomu vile yanaingia uwanjani, ile smokes, unawanyima haki wa matangazo wa kuonyesha mpira, yani watu kuenjoy kwamba ile football ya Afrika, viongozi wakubwa wako pale.
Yale matukio.
Inawezekana kuna ile hoja ya kusema kwamba ukisema kwamba uwanja mmoja mashabiki wengine watasafiri vipi, watakwenda kuisupport timu, ile vibe ya mashabiki la kiuchumi.
Kwenye eneo zima la kiuchumi sasa. Uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Lakini mwisho wa siku tukisema kwamba msimu huu fainali itachezwa sehemu fulani, wherever it is, kwamba mashabiki wafanyaji wajipange, twende tukaenjoy soka.
Tunaijadili kama kwa upendeleo hilo swala. Kwani msimu ule ambao Al Ahly alilalamika alipigwa kwa ushawishi pale pale Mohamed wa tano, si ndio?
Msimu uliopita.
Mechi
Yes, silipangwa kabla kwamba fainali itachezwa Mohamed wa tano.
Ilipangwa kuchezwa Kameruni.
ilipa Cameroon.
Kameruni, yes.
Kameruni kuna issue ilitokea wakati tunaelekea kwenye game zile za mtoano, ikasema
Yeah.
Ndio kapangwa kule
kwamba finali itapigwa Morocco, Mohamed wa tano.
Yeah.
Too bad for the game.
Yes.
Wydad akafanikiwa kufika finali.
Akaingia fainali, yes.
finali.
Ndio hapo sasa umepanga kwa Mkapa.
Kwani Barcelona si mliwafunga United 3-1 Wembley 2011?
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Ferguson anatetemeka. Si ilikuwa ni Wembley?
Sio Old Trafford, sio Old Trafford ile.
Ilikuwa Wembley.
So Old Trafford.
Wembley.
Ah, ndo nasema sio Old Trafford.
Lakini kwamba ni Uingereza, yani kwamba leo, yani leo hii ikichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa na akaingia fainali cha Azam, sio Chamazi.
Sio Old Trafford. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ndio maana hoja yangu inakuja kwamba yani tumalize utata huu. Piga mechi moja.
Okay, labda tuangalie kwa sababu ile goli la ugenini aliumizwa kwenye finali. Tumeona alivyoteseka Mamelodi, si ndio? Kuna hivi Yanga Simba naye itoka na goli la ugenini ile na Galaxy.
Na yes.
Jwaneng Galaxy.
Gala.
Ilikuwa away goal.
Yeah.
3-1 2-1.
Tatu ilimtoa Simba away goal. Away goal imekuwepo tangu miaka 1965 66 na ukipita kwenye vitabu vya historia iliwekwa ili kuongeza radha na thamani ya mchezo wa mpira wa miguu kwamba timu ikienda ugenini icheze, isiende tu kukaa na kujaribu kujilinda.
Yeah.
Hayo ndo mazingira ambayo ilitengenezwa, ilianzia Jamhuri ya Czech huko.
Mimi na support binafsi.
Kwa hiyo faida hatuioni kwa sababu tumeona USM Alger alikuja hapa, alijua kuna faida licha kwamba alikuwa na low block, lakini alionekana kutafuta mazingira ya kupata bao, akauchangamsha mchezo. Tumeona Wydad namna ambavyo alireact kwenye game dhidi ya Mamelodi akapata yale mabao mawili, game inakuwa tamu.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hiyo eneo la kwanza ambao waliliweka hiyo kanuni ili itupe hicho kitu na tumekuwa tunakiona leo hii hatukitaki hicho kitu, au ndio tunataka Mourinho style?
Football imebadilika. Yani football imebadilika. Yani mpira wa kizamani na wa kisasa ni tofauti. Kuna transformation kubwa sana ambayo imetokea kwenye mpira. Lakini ukiniambia mfano tuachukulie Ulaya, UEFA. So badilisha away goal ya hakuna, away goal hakuna.
Kuna, yes.
Angalia football ilivyobadilika. Sevilla anahangaika anapata matokeo kwa United, United anaenda Uhispania anaenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi away goal liweze kuondoka. Kwa sababu kama ukienda nyumbani kwa mtu ukijua kwamba naenda kupambana, inawezekana kwamba naenda kujilinda nisifungwe, nije kwangu nipate ushindi. Na hata timu nyingine pia naye, kwa mfano kama Yanga amefungwa Benjamin Mkapa, lakini alikuwa na deni kubwa.
Na alikuwa na deni kubwa.
Lakini imagine kwamba alikopo anabidi apate ushindi wa bao moja tu, ile game iende kwa matuta. Wale USM Alger wangeweza kufunguka zaidi, wasingefunguka zaidi walivyocheza pale, kwa sababu kwa wanaamini kwamba game hii ingetupeleka penalti na penalti hakuna mwenyewe. Kwa hiyo hata hiyo mentality ingeweza kubadilika zaidi, tofauti na ile kwamba wewe what can you do? Lose time.
Tunakuelekea tutafuta penalty kwamba ni kitu cha ziada.
Haya. Kura ya Msumi away goal no.
Penalti ni kitu kingine tena.
Elbow away goal.
Yes, yes.
Ibaki nani?
Iwepo. Mi hata Ulaya penyewe bado sijaridhika kulitoa.
Joff Master. Hapa tunapiga kura hapa, tutawapelekea kafu.
Mi iwepo.
Away goal afu isha kuumiza wewe, jibu lako tunalo. Vipi away goal iendelee, iwepo isiwepo?
Siwepo tu.
Isiwepo. Hao majirani zako ishawaumiza lakini hawakupiga kelele. Alafu nyie mna mdomo nyie.
Kwa nini tuna mdomo?
Kasuga, nataka kuchangia kwa sekunde.
Siwepo.
Unajua yapo hapo.
Wapi kwenye away goal? Kwanza iwepo isiwepo?
Of course mimi naomba kabisa kwamba isiwepo, litolewe.
Haya, toa maoni yako, tunapokea maoni sasa.
Pendekezo langu ni kwamba unajua mpira, mchezo wa mpira kila nyakati kuna vitu ambavyo vinakuwepo. Msumi atakumbuka kwamba kuna kipindi kuna kitu kilikuwa kinaitwa God goal.
Goli la dhahabu, gold goal. Sawa, kwamba timu ikishapata goli mchezo unafanyeje?
Extra time hiyo, hatari hiyo.
Mchezo unafanyaje? Unakwisha. Lakini FIFA walikaa chini wakaona kabisa kwamba hii haipo, ikatolewa, maisha yakasonga.
Kuboresha.
So hata hili tunalozungumza sasa hivi watu wamekaa chini. Kwa mfano Wenger alivyokuwa Arsenal, ili swali alikuwa analipigia sana sasa sana kelele. Kapiga kelele mpaka katoka pale ikawa hajanufaika nalo. Sasa hivi ndio limeshaanza kutolewa. Kwa hiyo kwa mimi kama mjata, ombi langu ni moja tu kwamba CAF wakae chini wafanye tathmini kwamba lengo la kuweka goli la ugenini madhara yake ni yapi, faida yake ni ipi.
Yeah.
Mimi naona kabisa kwamba madhara yapo kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo kwa mfano sasa hivi nikwambia na Mamelodi hawajafungwa mechi yoyote, hawajapoteza mechi yoyote, lakini wametoka kwenye mashindano.
Hamna madhara. Kikanuni wametoka.
Na kwa mpira wao hata kula.
Ndio kanuni, yani kanuni zimemtoa Mamelodi.
Ni sehemu ya mpira.
Zipo kwa ajili ya kubadilishwa.
Sawa, lakini kanuni kama anavyosema Msumi, kanuni zipo kwa ajili ya kuangalia mazingira halisi na kubadilishwa, kwa sababu kanuni hizo hizo kwa muda huu sasa, kwa muda huu itakiwa zibadilishwe kwa sababu haziendani na uhalisia wa soka la sasa.
Kwa nini mlalamikia saa hizi? Ndio muda wake.
Kwa hiyo mimi binafsi naomba kabisa kwamba goli la ugenini litolewe.
Bwana, kuna muda sheria au kanuni mpaka ikungongote kidogo ndio unaifeel, lakini inawezekana kwenye mazingira ya mbele ipo siku ukaja ukaikumbuka tena, hivi ingekuwa hivi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaishi na hawa ndio watu wa mpira.
Kipindi Barcelona wanaumbwaga ile wanatolewa na Chelsea 2012, Blatter alitamani mpaka possession itumike kuamua.
Haya. Kuamua matokeo.
Kwa hiyo kikugusa kuna namna ya
Inauma. Bwana, tu switch. Okay, kwanza mnaamini Wydad atapindua mazingira yalivyo? 2-1.
kombe linabaki Mohamed wa tano.
Kuma inabaki Mohamed Watano.
Mimi naamini hivyo.
Lakini namna ambavyo alicheza na Raja inanishawishi kwamba kuna kazi ya ziada ambayo
Kama lini ugenini aliwahi kucheza hivyo. Bahati mbaya ni bingwa wa kihistoria, lakini anatushawishi mno miaka yote anavyocheza away game, akisubiri kuja kuimaliza kwa.
not.
Hata ile na Al Hilal angekuwa anakwenda Sudan ili afuzu, hatua robo finali asingefuzu. Kwa Al Ahly tunavyo.
Okay, ngoja tuone.